Masanja Television.
Yes, kama kawaida tuko hapa katika ukumbi wa JICC jijini Dar es Salaam, ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwa ajili kabisa ya maadhimisho ya kilele cha Malkia wa Nguvu, zikiwa zimeandaliwa maalum kabisa na Clouds Media. Na hapa nipo kati na moja kati ya watangazaji wakubwa zaidi wa Clouds Media kupitia kipindi cha Jahazi. Okay, anafahamika kama Gardner G. Habash. Na bro, habari ya zima?
Nzuri, nzuri, nashukuru.
Okay, sasa ni msimu wa nne sasa kupitia Malkia wa Nguvu. Wewe unaizungumziaje, labda mwitikio ukoje?
Ukifananisha na misimu ambayo imepita, msimu huu unaonekana ni mkubwa zaidi kwa maana ya kwamba hata aina ya wageni ambao wamealikwa, mahudhurio na hata hamasa jinsi ilivyokuwepo, hata zile story ambazo tumezipata kwa wale mamalkia wa nguvu, haswa haswa zile story ambazo tumezipata kwa wale mamalkia wa nguvu ambao wanakwenda kupewa tuzo leo, zina msisimko mkubwa zaidi.
Sasa hizi ni moja kati ya tuzo ambazo zimeandaliwa na marehemu Ruge, si ndio? Na mnafanya katika hali nzima, katika situation nzima ya kumwenzi. Hata tuzungumzie maandalizi kutokea enzi zile mwanzoni na mpaka sasa hivi, utofauti umeona uko wapi na ukiwa mmoja kati ya waandaaji?
Utofauti ni kwamba unajua Ruge alishiriki kuanzisha tuzo za Malkia wa Nguvu Clouds FM. Sasa na katika kipindi chote cha misimu mitatu ya nyuma iliyopita, alikuwa yeye ni mmoja kati ya viongozi ambao kwa mstari wa mbele sana kutoa hamasa kwenye swala la Malkia wa Nguvu. Kutokuwepo kwake kumesababisha nione kwamba Clouds wana uwezo bado wa kuwa timu na familia, kwa sababu nimeona spirit kubwa ya vijana imerudi, kuona kwamba wanataka kufanya kila namna kuhakikisha kwamba hata huko alipo Ruge akiona afurahie kwamba nimeacha wenzangu, lakini bado wana moyo na ufamilia wa kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo nilichokiona, nimeona kusema kweli kuna spirit ya hali ya juu ya watu kukaa pamoja na kuona kwamba hata kama kaka yetu hayupo, basi tuhakikishe kwamba hichi kitu kinafanyika kumwenzi yeye.
Okay, tukizungumzia brand kubwa ya Clouds ni ipo katika, imebase zaidi katika burudani hasa kwa vijana. Labda tuje leo, ikiwa leo ndio kilele cha Malkia wa Nguvu, labda Clouds Media ina yani mchango mkubwa kupitia hii Malkia wa Nguvu, labda katika kumnyanyua msanii au mtu yote mwenye kipaji, hasa hasa kupitia hii Malkia wa Nguvu ni upoje, labda unaweza kuzungumzia?
Ni kweli kwamba Clouds Media mlengo wake ilikuwa ni burudani kwa vijana, information kwa vijana, lakini kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita kama umeona vizuri, pia waliona kwamba pamoja na kuwa tunaburudisha vijana, tufanye vitu vingine ambavyo itakuwa ni zaidi ya burudani. Ndio zikaja program kama za Fursa, ambao ukitazama program ile ni sio tu burudani, ni kwamba vijana wanapata elimu kubwa ya kuona namna gani kwenye mazingira wanaoishi wanaweza wakatengeneza vipato au wakatengeneza ajira au wakatengeneza biashara. Na program hii ya Malkia wa Nguvu ni hivyo hivyo. Clouds iliona kwamba tunazo program nyingi za burudani kwa wanawake, wanaume, vijana, lakini pia tuwe na kitu kingine ambacho kinaweza kukampa mwanamke nafasi ya yeye kujitambua, umeona bwana, na watu kumtambua uwezo wake na mchango wake kwenye jamii, na hatimaye kutokana na kumtambua uwezo wake na mchango wake kwenye jamii mwanamke huyo, wengine waone, wavutiwe, waige na waende kufanya yaliyo mema kwenye jamii zao.
Labda sasa toka tuanze mpaka sasa, ikiwa ni season ya 4, kipi hasa ambacho mnaweza kujivunia zaidi kupitia Malkia wa Nguvu ambao ni zao kubwa zaidi? Wewe unazungumziaje?
Nachoweza kujivunia kusema ukweli ni jinsi gani ambavyo tumepata watu ambao watu wengi hawakuwa wanawafahamu, wanafanya mambo makubwa sana kwenye community ambazo wanaishi, lakini watu hawawafahamu na hawatambuliki, wakatambulishwa kwa umma, hawatambuliki wakaambiwa kwamba mnafanya kitu kizuri. Unaona? Ninachojivunia ni kwamba kupitia program ya Malkia wa Nguvu sasa wapo watu ambao wanafanya mambo makubwa, wanatambulika, wanatambulishwa kwa umma na wanaambiwa, wanakumbushwa kwamba mnachofanya ni kizuri, na kutokana na hilo inasababisha na watu wengine wafanye vizuri zaidi.
Tutegemee nini sasa, kwa sababu ndo inaendelea hivyo, tutegemee kipi zaidi au kizuri zaidi kutoka Clouds Media kupitia hii Malkia wa Nguvu?
Nafikiri cha kutegemea ni mambo mengi makubwa zaidi. Ndio.
Shukrani sana blaza. Okay.
Masanja Television.